Waandishi wa habari, leo tumekuja katika kujiandikisha ili tuwe wapiga kura halali wa uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Mtakumbuka kwa dhati kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na Wizara ya TAMISEMI chini ya Mheshimiwa Waziri wetu Mchengerwa, na mtakumbuka kwamba hii ni ofisi ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, yaani Daktari Samia Suluhu Hassan. Nitoe wito kwa wananchi wote kwamba huu ndio uchaguzi muhimu sana unaowahusu wananchi kwa ujumla, kwa sababu tunapata wenye viti wa serikali za mitaa ambao ndio walinzi wa mitaa yao, ndio wafanya maamuzi na kamati zao kule chini, na ndio watu wanaokaa na watu kule chini, kiasi kwamba wanaweza kuchukua mambo ya wananchi pale chini na kuweza kuyapandisha juu. Mtakumbuka tena kwamba mwaka 2019 wakati uchaguzi huu kwa mara ya mwisho ukiwa umefanyika na sasa tunaenda nao mwaka huu, baadhi ya vyama vya siasa viligomea uchaguzi huu, na kwa mantiki hiyo vyama vingine vilifanya uchaguzi pasi vyama vingine vya upinzani. Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo ameamua kwa dhati kuja sasa na R4 ambazo ndani yake kuna masuala ya maridhiano ambayo sote tunahamasishwa kuangalia kama kuna jambo lolote baya linaloashiria uvunjifu wa misingi yote ya demokrasia katika uchaguzi huu, basi tuweze kupaza sauti. Na kwa mantiki hiyo, nina imani kwamba mazingira yote yanayoruhusu demokrasia, yanayoruhusu upigaji kura yatakuwa salama. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nawathibitishia wananchi wote kwamba mazingira ya upigaji kura, mazingira ya uhesabuji wa kura na mazingira ya utangazaji wa matokeo kwa mshindi yatakuwa ni huru na haki. Nasi sote katika uchaguzi huu ambao tunaendelea kujiandaa, nitoe wito kwa wana Dar es Salaam wote sasa kujitokeza kwa siku hizi zilizopangwa na TAMISEMI kuweza kujiandikisha kutoka tarehe 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10, ambapo mkishajiandikisha katika hili daftari la mkazi, maana yake mtakuwa ndio mmepata tiketi halali ya kuweza kuwa piga kura halali kwa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Baadhi ya vyama vya siasa nimevisikia vikilalamika kwamba mchakato wa uhamasishaji haujawa wa huru na haujawa na haki. Sasa naomba wasikie kote ulimwenguni na hasa katika kipande cha Tanzania na Dar es Salaam kwamba mchakato wa uhamasishaji ni mchakato unaofanywa na kila mwenye taarifa, wala hakuna jukumu moja la taasisi moja. Kila mwenye taarifa amwambie mwenzake kwamba sasa ni wakati wa kwenda kufanya maamuzi ili tuweze kupata viongozi ambao watakuwa ni msaada na kusaidiana serikali kutekeleza yale ambayo wananchi wanayahitaji.
Ninaitwa Dr. Toba Uvira, ndiye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024 nimetumia muda huu kutimiza haki yangu ya msingi ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwenye uchaguzi utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kuchagua viongozi wangu watakaotuwakilisha kwenye serikali za mtaa. Na mimi ni mkazi wa kata hii ya Oysterbay na hapa nimejiandikisha kwenye shule ya msingi ya Oysterbay. Zoezi hili kitaifa linazinduliwa leo, na sisi kama viongozi wa mkoa tumeona siku hii ya kwanza tujiandikishe, na mimi hapa Oysterbay nimejiandikisha tayari ili niweze kushiriki kumchagua kiongozi wangu wa serikali ya mtaa atakayenifaa kuniongoza kwa miaka 5. Zoezi hili litadumu kwa siku 10 kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10 tutakuwa tumeshakamilisha. Rai yangu kwa wana Dar es Salaam, wana Kinondoni, wana Ilala, wana Kigamboni, pamoja na wana Temeke, tutumie nafasi hii kuchangamka kwenda kujiandikisha kwenye daftari La wapiga kura ili tupate orodha kamili ya watu watakaoshiriki kwenye uchaguzi. Muda ni huu, usichelewe siku ya mwisho ukawa na mafoleni marefu sana. Unaona hapa nimetumia dakika chache tu kwa ajili ya kukamilisha haki yangu ya msingi.